Joseph Musagasa, mimi ni daktari, nafanya kazi ya tiba kwa wanadamu, sio daktari wa wanyama. Mbele yenu nimekuja kuweza kufundishana kuhusiana na swala la neno la Mungu, kiasi kwamba katika maisha yangu mpaka hivi leo nimepita katika hatua nyingi za kimaisha, lakini pia nimepita katika mambo mbalimbali ya kidunia. Hivyo nimekaa nikatafakari, nikagundua kwamba baada ya maisha haya nitakuwa sipo tena duniani. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nimejaribu kujiuliza, kwa kuwa kila nikiamka asubuhi naoga, nakunywa chai, naenda kazini, saa zingine nashindia nyumbani, nipo tu nyumbani, nakunywa chai, nakula ugali, nalala usiku, naamka. Kwa hayo ndio maisha yangu yamekuwa ya kila siku. Lakini katika kutafakari nikagundua kwamba wanadamu wote tunaishi maisha hayo hayo, kwamba utaamka asubuhi, utapiga mswaki, utakunywa chai, utatoka pale utaenda kwenye kazi zako mpaka jioni utarudi. Mwenye kwenda baa ataenda baa, mwenye kwenda kuopolewa ataenda kuopolewa, mwenye kuopoa ataopoa. Hayo ndio maisha ya kila siku ya mwanadamu katika dunia hii. Mwenye kuponda raha ataponda raha, mwenye kwenda kufanya ujambazi atafanya ujambazi. Lakini mimi nikatafakari, nikafikiria, kama maisha ndio ya hali hii, kwamba ukiamka asubuhi utasukutua mswaki, utakunywa chai, utakwenda kazini, utarudi nyumbani hivyo hivyo, ndio kawaida yetu ya maisha ya kila siku, hadi hatimaye utakufa na utakwenda kuzimu, au utakufa utakwenda kabrini. Sasa kama utakufa utaenda kabrini, je, maisha yako ya baadaye yamekaaje? Kwa hiyo mimi kupitia hatua hiyo nilitafakari sana, nikataka kujua msingi wa maisha yangu hatima yako utakuwa nini, kwa kuwa mimi naishi maisha ya kibinadamu kama binadamu mwingine yeyote. Kwa hiyo kama nitaishi maisha haya kila siku, hatima yangu itakuwa nini hapo baadaye? Je, nitakapokufa nitakuwa mgeni wa nani? Kwa kuwa nilipatikana kwa kuzaliwa, manake pia nitakapokufa kuna mara nafsi yangu itakapokwenda. Kwa mazingira hayo sasa nikajaribu kupitia shuhuda mbalimbali, nikajaribu kusoma Biblia na kujifunza. Nimejifundisha sana hasa kipindi hicho cha corona. Kwa hiyo mambo mengi yameweza kuingia kichwani na kuyaelewa kwa kina. Na hivyo mimi kimsingi nimekuwa ni muumini wa kanisa la Roman Catholic toka nimezaliwa, wazazi wangu nimekuta katika dini hiyo, lakini hatimaye nimeamua kutoka kule baada ya kujifunza neno na kuelewa ukweli. Msingi ambao utakiwa kulielewa ni kwamba katika maisha yako kitu cha kwanza ambacho utakiwa kiombe, omba sana uzima wa milele. Hata kama utaishi siku 10, hata kama utaishi miaka 10 au miaka 30, Mungu akikuuliza kwamba unataka nikutendee nini mwanangu, basi jibu lako la kwanza liwe kwamba Mungu akutendee kwa kukupa uzima wa milele. Kwa sababu Biblia inatuambia wazi kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu, nayo mengine mtapewa kwa ziada. Kwa sioni haja ya mtu kuomba gari au kuomba maisha mazuri wakati unasahau kwamba maisha ya duniani ni mafupi sana. Kuna watu wataishi miaka 10 wanafariki, kuna wengine miaka 50 wanafariki, wengine wamejikongoja sana miaka 90 watafariki. Hata ukiishi miaka 500 utafariki, kwa sababu tunakumbuka Adamu aliishi duniani miaka 930, lakini hatimaye alifika kikomo akafariki. Kwa hiyo hata wewe ukiomba maisha mazuri, iko siku utayaacha. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kuomba maisha ya milele, kuomba uzima wa milele. Kwa hiyo hapa chini zipo kanuni ambazo zitatufanya tuweze kujifunza ili tunapokuwa tunaomba maombi yetu basi Mungu aweze kuyasikia. Tunazo kanuni 5. Kanuni ya kwanza ni kanuni ambayo inaongelea kuhusu tabia ya moyo. Tabia ya moyo, kwamba unapokuwa unasali tabia yako ya moyo ikoje? Inawezekana katika kinywa unatamka maneno na watu wanakuona unaenda kanisani. Umeenda kanisani, umerudi, umefika kanisani umesali sana, umelia, mwenye kulia amelia, lakini tabia ya moyo kwamba kuna watu wanatenda dhambi, kuna watu wanazini, kuna watu wanaiba, kuna watu wanaua, kuna watu wanatoa mimba, kuna watu wanafanya uasherati, lakini kesho yake anaamka asubuhi anakwenda kanisani. Je, mtu wa namna hii maombi yake atafika kwa Mungu? Kwa sababu tabia yake ya roho na anachokiongea ni vitu viwili tofauti. Wakati anaongea, anaomba Mungu amsaidie labda kupata hela au amsaidie kupata kupona magonjwa alionayo, lakini moyo wake unawaza zinaa. Moyo wake unamwaza mpenzi wake ambaye yuko mahala fulani. Moyo wake unawaza kutapeli hela ya mtu. Moyo wake unawaza dhambi muda wote. Watu wa namna hii katika mazingira ya kumtaka Mungu ni vigumu sana kupata hifadhi ya kiungu kwamba unaweza ukapata maombi yako kufika kwa Mungu juu mbinguni.
Kwa watu wa namna hii ni watu ambao wanajifanya kana kwamba hawazijui sheria na wanazifuata sheria zao wenyewe, na hivyo kutokusikia sheria za Mungu. Watu wa namna hii hawafuati wala hawatendi mapenzi ya Mungu. Katika kipengele hiki ambacho ni kipengele cha tabia ya moyo, basi unaweza ukasoma katika Mithali 28 ule mstari wa 9, au ukasoma pia Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 12. Watu wa namna hii ni wale watu waliojaa, mioyo yao imejaa maovu, imejaa uovu. Ni wanadamu ambao wanaomba wanadamu wenzao watendee miujiza. Ni wale watu wanaotafuta vyeo, wanatafuta pesa hata makanisani. Utashuhudia kuna baadhi ya makanisa au madhehebu watu hupigana kwa sababu ya kutafuta madaraka, hupigana kwa sababu ya kutafuta uongozi, lakini lengo lao kubwa ili apate uongozi, ili hatimaye apate pesa. Hebu pia unaweza ukasoma pia kifungu cha Mathayo 6 ule mstari wa 5. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wanaotafuta maisha ya dunia ambavyo hawataweza kurithi ufalme wa mbingu, kwa kuwa thawabu yao wamekwishaipata. Hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza, sifa ya tabia ya moyo. Sifa ya pili ya maombi ambayo yanafika kwa Mwenyezi Mungu juu mbinguni ni yale maombi yanayoambatana na sadaka. Wale watu wanaoomba huku wakitoa sadaka, basi maombi yao humfikia Mwenyezi Mungu bila shida yoyote. Lakini yule anayeomba lakini atoe sadaka, maombi yake kwa kweli kwa Mungu ni vigumu sana kufika. Hivyo tunajifunza katika kutoa sadaka, hatumaanishi unapoenda kanisani utoe shilingi 500 au 1000. Tunamaanisha kutoa sadaka maana yake kusaidia na maskini. Kwa unaweza kwenda Jumapili kusali au Jumamosi, lakini usiwe na sadaka mkononi. Lakini maombi yako yatafika kwa sababu katika wiki yako nzima umekuwa ukiwasaidia maskini. Unaweza ukajifunza pia kutoka Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 4. Na pia unaweza ukajifunza kutoka Mithali 21 ule mstari wa 13, na unaweza pia ukapitia Mithali 28 ule mstari wa 27, ambako utaona watu ambao wamekuwa wakiomba na maombi yao yakifika juu mbinguni, ambapo Mungu alifurahishwa sana baada ya maombi kuwa yanaambatana na sadaka. Sifa ya tatu ni tabia na mienendo ya watoto wa Mungu. Tabia na mienendo ya watoto wa Mungu. Kwa mfano, mtoto wa Mungu anapaswa kumjua kwamba Mungu ndio kila kitu na kwamba maisha yake yote anaweka katika kumtafuta Mungu wakati wote. Mawazo yake yote anataka kumtafuta Mungu katika wakati wote. Watu wa namna hii ni wale wanaoweza kufanya maombi yanayotosheleza, maombi ya muda ambao unajitosheleza. Kuna watu wanafanya kazi masaa 16 na akiingia kitandani anaomba kwa muda wa dakika 2, ameshalala tayari. Mwingine anafanya kazi masaa 12, akitoka kwenye kazi zake anaomba dakika 5, amemaliza hiyo ibada huyo tayari. Sasa watu wa namna hii tunafikiria, je, watamuona Mungu? Kwa hiyo tabia mienendo ya watoto wa Mungu ni wale ambao wanamtafuta Mungu katika udi na uvumba, kwa kujitolea muda wao wa kutosha katika maombi. Na tunataka kuangalia ambapo Bwana amemchagulia mcha Mungu wake, ambapo ni kitabu cha Zaburi 4 ile sura ya 4 ule mstari wa 3. Lakini pia tuna sifa ya 4 ambayo ni kutokuwa na hatia, kwamba unapoomba maombi kwenda kwa Mungu, basi unapaswa kuwa mtu ambaye huna hatia. Kuna watu wanaenda kuomba lakini wana magomvi katika ndoa zao. Kuna watu wanakwenda kuomba maombi yao kwa Mungu lakini hawajawasamehe wenzao. Ni watu wenye chuki, ni watu wenye ugomvi kati ya jamii zinazowazunguka, ni watu wenye kulipa visasi. Watu wa namna hii ni kazi ngumu sana kwenda kwa Mungu, kwa sababu mambo ya namna hiyo yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kusamehe, maombi yako pia yatazuiliwa kufika mbinguni. Kitabu cha Marko 11 ule mstari wa 25. Sifa nyingine ni sifa ya tano, sifa ambayo inahusu utakatifu, inahusu usafi, inahusu pia kumcha Bwana na pia inatuhusu kwa ajili ya kusoma Biblia. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maombi yako lazima ujitakase, uwe mtu ambaye ni mtakatifu, uiepuke dhambi, uishi maisha ambayo yana usafi ndani yake. Mtu ambaye ni safi ni mtu ambaye hana mawaa katika nafsi yake, wala mwili wake sio kikwazo kwa namna moja ama nyingine kwa Mungu wake huko juu mbinguni. Lakini pia tunapaswa kuwa na sifa ya tano pia hiyo hiyo ambayo inasema pamoja na utakatifu na usafi lazima uwe na msingi wa kumcha Bwana wakati wote. Pia tunatakiwa pia tuwe watu wazuri wa kusoma Biblia kwa kina na kujifunza kutoka katika Biblia, kwa kuwa ndani ya Biblia ndio tunapata njia halisi ya kutufikisha katika utukufu wa Mungu. Katika Biblia ndio tunajifunza kuhusu dhambi, tunajifunza kuhusu maagizo ya Mungu, tunajifunza kuhusu sheria za Mungu, tunajifunza kuhusu mapenzi ya Mungu, Na pia tunajifunza kuhusu amri za Mungu. Kwa hiyo ukivishika vitu hivyo vitano, ukafanya maombi yako, Mungu atakusikiliza na atapokea maombi yako. Lakini zipo madhabahu saba ambazo endapo maombi yako yatafika huko mbinguni, kama umekizi zile hatua tano, ziko madhabahu saba. Baada ya maombi yako kufika kule juu mbinguni, hufikia katika madhabahu kupata kupimwa. Cha kwanza kinachoangaliwa katika madhabahu hiyo ni madhabahu ya moyo na tabia ambayo tumejifunza pale juu. Wewe moyo wako na tabia zako zikoje? Hiyo ni madhabahu. Unaweza ukasoma Zaburi 66 ule mstari wa 18. Unaweza pia ukasoma Mithali 15 mstari wa 29. Unapaswa kuwa na moyo safi na tabia njema, kwa kuwa kama moyo wako ni mchafu, moyo wako una mambo maovu, basi huwezi kutendewa kadri ya mapenzi ambayo Mungu angependa kuyafanya. Kwa hiyo maombi yako yanapofika kwa Mungu yanapimwa katika madhabahu kuona tabia ya moyo pamoja na madhabahu ya moyo pamoja na tabia zake za moyo. Kuna watu ambao wakiomba maombi yao, tumesema kule juu kwamba watu wenye hatia. Kwa hiyo kule juu mbinguni wanapokwenda kwa maombi yako yakifika kule, maana yake kuna madhabahu ya familia. Unaweza ukasoma pia Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 7 kwamba kwenda kinyume na maagizo mema ya familia ni dhambi. Kupinga maagizo au sheria za familia ni dhambi. Kwa mfano, mzazi anakuambia usiolewe katika familia hii, wewe unalazimisha. Au wewe mwanamke unakuwa na malumbano na mume wako, au mwanamume unakuwa na malumbano na mke wako, au kukosa upendo katika familia, au kumdharau mkeo na kadhalika. Mambo kama haya yanapimwa katika madhabahu ya familia, yaani jinsi gani mahusiano yako yalivyo kati yako wewe na familia yako. Mahusiano yako yako katika kiasi gani? Mwingine mahusiano yake katika familia, hata akiamka asubuhi hawakumbushi watoto kuomba wala kusali, akija jioni hawakumbushi watoto kuomba wala kusali. Mahusiano yako na familia yakoje? Kwa hiyo kama mahusiano yako na familia si mazuri, basi maombi yako kuna uwezekano mkubwa yasipate majibu. Maombi hayo hayo pia baada ya kufika kwa Mungu juu mbinguni yatapimwa katika madhabahu ya adui. Mtu ambaye yuko na maadui, mtu ambaye ni adui wa mtu mwingine, mtu mgomvi kwa watu wengine, mwenye hasira au uchungu na watu wengine. Wako watu wana uchungu na wake zao ndani ya ndoa zao. Wako watu wana uchungu na watoto wa waume zao, kwamba kwa kuwa bwana huyu alikuwa ameshazaa huko nyuma, kwa hiyo mama aliyeko katika ndoa kwa sasa anatumia fursa hiyo kuwanyanyasa wale watoto. Watu wa namna hiyo wana vita za wana madhabahu ya uadui ndani yao. Kwa hiyo tunataka tuishi maisha ambayo yatatupendeza sisi na pia yatampendeza Mungu. Madhabahu ya nne ni madhabahu ambayo anasema ni vita za kiroho na ukombozi. Je, katika maisha yako unapokuwa unaomba, je, unaomba pia katika vita za ukombozi, vita za kiroho na ukombozi, au unaombaomba tu? Lazima tujifunze namna ya kuomba, tuweze kujua namna ya kuomba katika vita za nini? Vita za kiroho pamoja na vita za ukombozi. Hapo unaweza ukasoma Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Hawa ni wale watu wanaokosoa pengine wachungaji wao. Unatakiwa kuomba maombi ya vita ya kiroho na ukombozi ili uweze kufikishwa maombi yako mbinguni na hivyo maombi yako kupata majibu ambayo ni sahihi. Kwamba wewe unaomba katika vita